And we are strong. Let's be counted as we move on. Make a difference, change lives. As we tell our different stories, we are capable, beautiful. We are born to do great things. We're unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
It is said that Disability Club doesn't have an invitation card. Accidents, incidents, and different conditions, in most cases which we don't have control of, are the most contributing factors in joining this club.
Once in it, take courage and resilience to be able to move on. And that's our focus today. I am Beatrice Nyokabi
and Caxton Osozie. This is Abled Differently.
'Cause we're differently abled, differently.
Jael is baby Latifah's mother. She is committed to seeing her baby become a responsible member of the society in spite of the challenges. Let's take a look at this story.
'Cause we're differently abled, differently.
Baby Latifah was born normal like any other child, but at 5 months old, she started to become sickly.
Latifah wakati nilimpata alikuwa normal, very normal. But later nikakuja kuunderstand ile time nikiwa on labor pains. Nililabor for only 45 minutes. Then nilipofika hospitali, hata sikufika labor ward, nilifika tu casualty and ndio hiyo. So ile time after nimedeliver hakupikiwa haraka, alikaa kwa floor for like kitu kama 5 minutes hivi. Ndio sasa doc wakakuja, nurses wakanisaidia, akapelekwa. But all through akawa tu yuko sawa until akafika kitu 5.5 months hivi, akaanza kuwa sickly. Kumpeleka hospitali naambiwa ni kifua, chest imecongest. Akawa home hospitali, home hospitali until akaturn 1 year.
The sickness persisted and the doctors advised for a brain surgery, which was as a result of more oxygen, but since there were financial constraints, this did not happen.
Daktari alipomuona akasema anaweza undergo surgery ambayo ni ya brain, but only kama hajaturn 2.5 years anaweza. And by then alikuwa sasa amepita 2.5 years. So ikakuwa between 2.5 na 3 years anaweza enda, but after that itakuwa kurisk. So unajua pia brain surgery si kitu kidogo, ndio ile to raise funds ndio tuweze kuwa aende hiyo surgery. Ikakuwa time alikuwa already hata ameturn 3 years.
Being born in the rural area, stereotypes were witnessed. This did not hit her, but the worst one was a cold shoulder from her partner.
Wakati sasa nilirudi Kisumu, nikaambia baba mtoto, nikamwambia imekuwa hivi na hivi na hivi, mtoto hata afanyiwa na later anaweza kuwa na ulemavu, but ulemavu aina gani sijui, so sisi tutakaa tutungoje tuone ni ulemavu gani. Akaniambia yeye kwao hajaiona kipofu, hajaiona kiziwi, hajaiona kiwete. So kama huyu atakuwa na ulemavu, hiyo nimetoa wapi? Kwetu. Kama mzaha, nikafikira labda anasema tu alafu hivyo alisema ndio hivyo. Akaacha kusupport, akaacha hata hiyo therapy mimi pia nikaacha kwenda sababu nilikuwa sasa siendi kazini, niko tu kwa nyumba. Ikafika hata chakula sasa ameanza vita, na akasema hiyo ulemavu nirudishe wapi? Kwetu.
Jael thought of looking for ways to earn a living, since life was a hard nut to crack. This made her shift from Kisumu to Nairobi. Later on, her mother advised her of taking her child to school after seeing another child pass by the neighborhood.
Kazi nayo ikawa ni ngumu cause kazi iko na masaa. Huyu mtoto pia anataka special attention sababu kuna time huwezi mwacha ati ako na neighbor ama, na unapata sasa kama time hata kama unafanya job ukisema utafute mtu wa kukusaidia anakucharge extra.
Unaona? Hiyo extra yeye anataka, we mwenyewe hauna. Unaona, ni ile ya kubambanya tu. So inabaki ni wewe tu. Kama ni kutembea, kama ni hiyo kazi, unaenda place ile unajua masaa yake inakubali. So from then nikawa niko tu around, nafanya tu vibarua around na mtoto kila mahali. Siku moja my mom ndiye akaona mama mzazi fulani alikuwa na mtoto mlemavu. Asubuhi anapita naye, jioni anarudi naye. Akaniambia nimeona mtoto fulani hapa hupitishwa kila siku but sijaelewa yeye huenda wapi. Nikamwambia sasa unajua wewe ndio umuone, wewe ndio ukiuliza anaweza kukuambia. My mama akatake initiative ya kusimamisha huyo mama na akamuuliza, akamwambia mtoto napeleka shuleni. Kuna shule inachukua watoto walemavu? Yeah. Akamwambia iko mahali gani? Akamweleza. Hata haikuwa mbali na home. Alipomweleza, my mom niliporudi jioni akaniambia niliuliza ule mama na akaniambia hivi na akaniambia kuhusu ni shule na nini. Hebu enda hata wewe ufanye nini? Ulizia. From then nikatoka nikaenda hiyo place, nikapata shule kweli. Na hata nikapata shule watoto walemavu ni wengi kuliko, ni inclusive but sasa watoto wale walemavu ndio wengi. Nikapata Madam Rose. Tukaongea na akanikubali, hata alikuwa tayari kuadmit mtoto the next day, but sasa nilikuwa tu naenda kuulizia, siku ati nilikuwa ready mtoto aende shule.
Family support has been witnessed, especially the time she broke down with what was happening around her. She narrates.
Ikafika time mimi mwenyewe nika reject mtoto, so nikaona yeye ndio reason ya sipati kazi, sina social life, sina nini. Mimi kama si, yani ni mimi na yeye na hakuna mtu mwingine. So wakati nikawa nime reject mtoto, my sister ule wa Nakuru akakuja, akaona vile mtoto yuko, akachukua mtoto, aliishi naye for a whole year. Akawa haniambii chochote ati mtoto ako aje. From hapo ndio nikarudi Koinonia. Sasa huyo madam alikuwa anafanya therapy, OC, ndio akaniongelesha, ni kama akani counsel, akanieleza yeye ameona watoto wengi, ameona wazazi, nini. Hata akanisaidia na namba ya jamaa fulani pia alikuwa amepitia the same thing. Kuniongelesha ndio hapo nikaona yenyewe mtoto ni wangu na hakuna siku hata nikatae atawahi badilika asikuwe wangu.
Taking her child to school has been the greatest challenge Jael has witnessed, as she has to carry her child to and back from school. This made her plead with well-wishers to help the parents get a school bus, which will help ferry children to school.
Sasa kwa mfano hivyo barabara ilikuwa imeharibika na hata bado si ati ni nzuri, imeharibika. Umeng'ang'ana asubuhi, unasukuma unasukuma, unakwama mahali. Unajua kati ya watu 10 ni mtu mmoja ndiye anaweza amua kukusaidia. And mi hushangaa sana sababu utapata mimi ni mzazi, haya kwa wazazi pia wanaume ni wazazi, but unapata kwa wazazi mama ndiye ako na ile uzito, but mama hawezi kukusaidia. Ati nimekwama na mtaro ndio hii nafikiria vile nitaruka, hawezi kukusaidia. Wanaume hata utaona wote wamekuja wameng'ang'ana, wanavukisha, but mama anakuangalia ni kama mi ndo nilikutuma. Commute nyumbani na shuleni ya Latifa inakuwa ni ngumu tu sana sababu like kama hii term nimembeba kwa mgongo daily, na hiyo pia inazuia mimi kutoka, inakuwa tu ni hectic. So kaa kuna vile shuleni at least tunaweza pata hata kama ni means ama mode of transport ya kupeleka watoto wale wako na shida nyumbani na nini, inaweza nisaidia sana. Isikuwe ni yangu personal, but ya shule, najua from shule itasaidia kila mtoto, haitakuwa ati ni wangu ama itasaidia kila mtoto kwa sababu wazazi ni wengi.
The breakdown she got in trying to raise Latifah and negative energy from the community has made her learn a lot after being cancelled. This is what she had to say to guardians and parents to those who are able differently.
Siwezi walaumu sababu kuna hiyo point mtu hufika, ningekuwa mbali ama ningefanya kitu fulani. Na watu wale nitalaumu ni watu wale wamewasurround. Sababu mimi naweza kuwa niko na huyo mtoto yes, ukiniona unafikiri labda kuna kitu nataka kukuomba. Hapana, labda nataka tu, unajua uniongeleshe tu nijue nakubalika hiyo. So pia hiyo inachangia sana. But kwa wazazi, nitawaambia tu the same thing. Huyo mtoto hataibadilika akue wa mtu yoyote. Kwanza akiwa na hiyo shida ni wako na ni wako tu. So kitu ya kwanza, tunakubali tu wa watoto. Kitu ya first, unakubali yes, ni Mungu ndiye amenipatia huyu mtoto na vile yuko nitamkubali. Secondly, penda huyo mtoto. 'Cause ukishampenda hakuna kitu kingine kibaya utaona. Na usiwahi angalia ati yako tofauti, hapana. Penda huyo mtoto, mtreat kama dada yake ama ndugu yake ule ako ndani ya hiyo nyumba. Then inakuwa ni rahisi kucope na hiyo shida. Then ya tatu, kuficha haijai saidia. Kuficha hakuna siku itai kusaidia. Ndio utatoka unatembea umeficha mtoto, but ndani yako kuna hukumu. Kuna mtoto nimewacha, mtoto wangu nimemwacha. Lakini ebu mtoe leo, watu watashtuka. Mtoe siku ya pili, kuna wale hawako wamemuona, watashtuka pia. But siku ya tatu, watazoea. Like sasa unaona Latifa, tembea. Tembea huku ulize, kuna mtoto anaitwa Latifa, anajulika, ni celeb, anajulikana all over. Na mi huona hiyo kumtoa, tunaenda church, siku zile brother yake yuko shule, ni ukiona Latifa ni mimi. Hatuachani. Imesaidia, anajulikana hata akiuliza, hey, Latifa sasa, Latifa hivyo. Hiyo pia inasaidia, 'cause mtu akishamuona anazoea, anakuwaga hivyo. Hata asipofikiria kukufanyia ama kukuambia, ashazoea huyo ni mtoto, so anakuwa like a normal child. Pia mweke anacheza na wengine, 'cause kufungia ina shida nyingi. Huyu mtoto kugonjeka ni rahisi sana sababu amekuwa isolated, hakai na watoto wengine. Huyu mtoto pia ako na akili, pia anakuwa na stress 'cause anashindwa kwa nini watoto wengine wote wako peke yao, yeye na yeye ametengwa. Hapana, mweke na watoto wengine.
We are glad you're watching Abled Differently. Stay tuned for more inspiring stories. Our SMS line is 22162, starting with the word. Your comments. Let's take a short break. We'll be right back.
'Cause we're differently abled, differently. 'Cause we're differently abled, differently.
The Mr. and Miss Albinism was launched on Friday last week in a way to create awareness and ensure social economic empowerment on persons with albinism. Let us take a look at how the event went down.
The first ever Mr. and Miss Albinism Kenya was one project by the Albinism Society of Kenya that was a success, and on Friday last week, they launched yet another pageantry, this time round covering East Africa, Mr. and Miss Albinism East Africa. The event was held at the Pan-Afric Hotel and was attended by many people, including corporates that are partnering with ASK to make the occasion successful come November this year.
Okay, how about we start from the top?
I want to take this opportunity to welcome you to this event. It's a wonderful event for us and for you. We love you very much. Thank you for identifying with us. Thank you for loving us. Thank you for finding time to come and spend this very, very special occasion with us. So you feel that you are not in the wrong place, you are in the right place. And we appreciate all of you. We appreciate our partners. We appreciate those who have helped us. We appreciate all of you. And we are promising you that this night, this event will be very good. You will enjoy it. It will be one like none other.
Guests from Uganda and Tanzania were also present and applauded Kenya on the steps they are making to accommodate every person.
I would like to commend the good job that is being done to advocate for the rights of people with albinism in Kenya. Also in Tanzania, we are doing the same. And as you know, all of you, that Tanzania was leading in killings and discrimination and atrocities for persons with albinism. And I'm proud to say that the situation is getting to normal. Like the killings have reduced.
As Ugandan with albinism, we've learned a lot of things from them, which we are copying to our country.
That's why we continue to encourage you, please support the work. Together we can make a world a very great place for each and everyone. I believe together we can, just as I said it in the song.
And to drive the point home that persons with albinism only need an opportunity to do better, there were a number of testimonials.
It was mainly for awareness creation. And I can say since that competition happened, I can attest a lot of awareness has been done. A lot of it has been done because like all of these people seated in here can attest that the reception is much is better. People receive them, like even as Nancy said, there's acceptance even in the job market.
And there was some kind of a party for her. And through Imarisha Elimu, ASK was ready to support her education. And on that very day, they even gave her a check of 100,000 shillings as a shopping and a congratulations, okay, as a motivation for her. But later, through ASK, Gondolin was able to secure a scholarship. And right now, as I speak, I'm very happy as the mother because she's in a very good school, a very expensive school that we as her parents could not, we would not have, we could not afford to keep her in that school.
Some shed tears because the milestones they had gone seemed like a miracle.
I'm amazed. I'm happy for tonight. Thank you so much for this great, great function. Miss Albinism, some of us, some people just say, she's the most beautiful albino in the world. Yeah. And some of them are not just beautiful, they have minds and brains and ideas. But they just need that one chance, and that one word, and that one text message from Mukami Mwaura to tell them, Luciana, you can do that. That is all that they need.
Joe Ogutu from Safaricom was full of encouragement to the people with albinism and recognized the great lengths they go to make it in life.
Today I have learned so much about what you people are doing. I was going to say that you need to build your confidence, you need to build your self-esteem, because that is what you need in order to advocate, in order to propagate your message. But the self-confidence is already there. We have set for ourselves a target that in the next 2 years, by 2020, 5% of our people, whatever the number we're employing, currently 5,500 people, 5% must be people who are differently able. And again, let me say, it's not about affirmative action, but it's because it is the right thing to do.
These lengths are not easily achieved, and nominated Senator Isaac Mwaura only needed support to make all their projects in ASK sustainable.
We only have three items that we want you to support us. Number one, support our programs, the 8 of them that you have seen. Naweza Kazi, which is about job placement. Imarisha Masomo, supporting school fees and education. Linda Ngozi is about sunscreen lotions and skin cancer. Nisikilize is about counseling. Jisimamie is about entrepreneurship. Yeah? So Utetezi is about advocacy. So all of those programs, come and partner with us, social justice. The second one, support the Mr. and Miss Albinism Beauty Pageantry. Last time in 2016, that cost us 3.2 million to have it happen. This year, our budget is 4.2 million. We need money from you. We've gotten some part from Dr. Ezekiel Mutua, and we're very grateful, but we need to fulfill that budget. So if you are here, you represent a corporation, give us that check. It will make us to create this platform. Then after that, we want to have a one-stop center for persons with albinism. A place where we can manufacture sunscreen, we can give prescription glasses, we can do skin cancer screening before it becomes cancer for treatment.
We can do counseling services, we can do research, and so that we can have sustainability of this program. We estimate an initial cost of 20 million for that. We have been singing about this for the last so many years, I think since 2014 or thereabout. We would want to partner. It may cost more because if you talk about a whole complex, we think about even having a conference center where then the monies that come from there that can generate. Because today, Isaac Mwaura is here as a key fighter, if you like. But tomorrow we want the Albinism Society to grow and to sustain itself beyond any individual. That is what we are looking at. And I'm sure, just like our beneficiaries have told you, if you can partner with us to make a difference, our role as Albinism of Kenya is to link people who want to do good with a worthy cause. And I'm sure today you can tell that the cause of albinism is indeed a worthy cause. We will stand with you. Come, help us make a difference.
The keynote address was from Ezekiel Mutua, the chief guest, who quoted his speech from the song, We Are the World.
Artist in the United States led by Michael Jackson, the late Michael Jackson, the legend, composed a song titled, We Are the World. I know you know it and you do keep singing it, but allow me to quote a few words from that song as I begin my speech. We are the world. It says there comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. Come on, come on, come on.
Let's take a look at the UN Convention on the Rights of Persons with Disability.
UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities states that state parties recognize the rights of persons with disabilities to work on an equal basis with others. This includes the right to the opportunity to gain a living by work freely chosen or accepted in a labor market and work environment that is open, inclusive and accessible to persons with disabilities.
In the quote of the day, we take a look at the saying that goes, there is no greater disability in society than the inability to see a person as more. What do you think?
Exactly, Beatrice. The people in the society who look at the positives, the negative side rather, of a person, and they try to look at their weakness And you see, this discourages a person's ability to make it in life. It is a high time that we start focusing on people's ability, strength, and that will motivate them in making it in life.
Well, that's all for today. Let's meet again next week, same time. I am Beatrice Nyokabi.
And Caxton Oswazi.
Goodbye.
Goodbye.